Kwa mnafinyana na Don kwa hiyo box yake akikupeleka kotini basi. Eh, juu anakuambia juu hiyo time yote utakuwa unampeleka
Damage, amekustress, uko stressed, uko frustrated. Eh?
Huyu Kawira mwenyewe hawezi jirepresent kwa koti, ajui sentence moja ya kizungu, atajirepresent aje?
Eh.
Unajua hata vitu zingine kutumia.
Na sasa si wewe ni lawyer. Sasa si wewe ni lawyer, huwezi represent bibi yako, wewe ni lawyer imbo wewe.
Ana, una, mimi sina hiyo time ya kuzunguka na yeye for free. Mimi yeah, pay me, lazima alipe.
Na sasa si huyu ni bibi yako.
Eh, mimi bibi ya nani? Wewe acha utajirepresent kotini.
Na wewe venye ulipigwa uso huku jirepresent.
Wewe fanya hivi, wewe toka kwa nyumba wenyewe, wewe baba mama mama, toka kwa nyumba wenyewe na watoto wako, tukuchangie rent na tukuchangie pesa ya mattress na hizo
Na wewe venye ulipigwa uso. Ah, Kawira, tunaenda mbele, tutakuchangia lawyer, tutakuchangia lawyer Kawira.
Hapana, siende
vimeza.
Hiyo landlord lazima tumpeleke mbele.
mbele. The Don, mi nilienda huko, ulifanya nini The Don? Ulishinda tu natuma OCS, natumia OCS.
Si mimi,
Mi nilienda mpaka kwa court.
ah, mimi mimi nilituma OCS, mimi nilituma OCS.
Si uliniambia unanitumia OCS anisaidie kesi, niliona wapi?
Mimi sikukwambia, mimi sikukwambia.
Kawira, sikudanganye. The Don aliniambia na anapigia DCI sijui OCS wa hapo.
Hapana, mimi nilikwambia? Hapana, mimi sikukwambia. Nani aliona nikikwambia?
Hey, The Don sahi unaruka, unaruka.
Nani aliona nikikwambia? Nani aliona?
Ulikuwa unanipigia simu.
Nani aliona?
Huu The Don anaku nini?
Mimi?
Ati wewe.
Hapana, mimi sikuona.
Okay.
Kawira, tunaenda mbele Kawira.
Okay, the case is here.
Usijaribu.
Mwiti ukiniambia nihame, mimi si imagine kutoka jana tulikuwa tushamalizana nihame. Ni kama huyu mtu ako na kisirani. Mimi kuhama sio shinda na nilimwambia nitahama.
Na kisirani wewe ndo uko nayo.
Akakuja leo.
Na acha nikuambie point blank. Saa hii unaogopa kuambiwa. Wewe ndo uko na hiyo kisirani. Kama ulikuwa umesema unahama by 12 p.m. ungekuwa umeshahama.
Mimi basi bwana asinirudishie pesa aanzie kuhadi vitu zimeharibiwa.
Ah, si pesa mlikuwa mmesha agree. Why are you still
Na ushamwambia
Mimi
asking for the money and you agreed yesterday that imelipa?
unatoka. We best wewe ungefanya ungetoka alafu ndio kuja umdai.
Si ndio?
Mtu asikudanganye tufuatilie police station.
Lakini Mwiti,
Kama una kitu utakaa mnyama.
Cindy, Cindy, ngoja Mwiti, Mwiti, ukipanda hapa vile tumeanza hii live sisi wote pamoja. Mwiti akipanda, Kawira ulisema.
Hizo nini hizo meza hiyo mesa ya glasi imeharibika. Akienda kurusha hizo vitu zote, nikaona ataharibu nini fridge yangu. Nikaenda sasa kumshika. Kumshika ndiye alinipiga hapa ngumi, akachukua hiyo nini ufa akanipiga nayo hapa kichwa, kuna damu hata ilikuwa inamwagika.
Akakutoa block.
Akaanzia sasa kunipiga hapo, ndio watu wakaanzia kulia hapo, ndo sasa nika nini, mtu wa neighbor yetu mzee akasikia, akakuja akauliza huyu mtu, mbona unarusha vitu nje?
Kawira, Kawira,
Hata kama we ni landlord, hata kama mlikuwa mmeagree, uko na any evidence, uko na any like, hata mkiagree na mtu aende, unafaa kuandika barua, mbona ulirusha vitu nje na mbona umempiga?
Kawira nikuulize.
Sasa hapo ndo tulipelekana nani, huyo mzee wa area akapigia polisi, wakakuja hapa. Polisi wakakuja wakapiga picha ya kila kitu, tukaenda kwa polisi, nikaenda nikaandikiwa vitu. Hivyo ndo kulikuwa.
Kawira nikuulize. Huyu landlord ni mwanamke ama mwanaume?
Yes, ni mwanaume.
Ni mbaba mzee.
Ama anakutaka. Juu ulimkataa?
Mimi ajaini vitu naweza kutumia meza, hata ajaini mtu hata akujangi huku, anakujanga tu hiyo once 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 hivi, akujangi huku kwetu.
Walikuwa kwa relationship.
Kesi ya kuchapana hapo.
No, no, hata hatujairudishana mi na yeye.
We.
Na hakuna hajawahi kuwa.
The way you handle history ya kuhama ndio the problem.
Alafu sikiza, hiyo time tukibishana before akituanga vitu zangu, alikuwa tu anatusi, ananitusi na matusi, yani ni kama like ako na grudge na mimi like anatacha kinakanya.
Of course ako na grudge na wewe juu umehama.
Sikiza,
Eh,
sikiza basi, sikiza, akitusi anaanzia
When you are the customer, and of course anauma anashangaa atapeana nini kwako.
anapoteza customer.
kusema tap tap, akitusiana, yani akitaja vitu hata sijui.
Mwiti lakini si
Oh,
Usikuwe na jokes.
angeenda na pesa yake tu.
wewe Kawira unajua landlord ameinvest kwako alafu unatoka na najua wewe ni loyal customer.
Sasa kwani kuna hii tuseme hata we ni nini umeenda nini, tuseme unataka kuhama mahali, landlord anafaa kukuja akupige.
No assault ni Kawira hatusemi hatusemi
No, Jason hajawahi imagine. Jason he has never
so hatusemi ni vibaya, hatusemi ni vizuri venye amefanya.
hajawahi.
Assault ni kesi ingine tofauti, mtadili na polisi, ndio maana
Mm.
Sasa hiyo ndo kesi niko nayo mimi, hiyo
umeandikiwa P3.
Kawira,
ndo kesi niko nayo saa hii.
polisi wanakuja lini kesho?
Si walikuja leo wakapiga picha vitu zenye zimeharibika, wakaenda huko police
Guys, Kawira did
Kesho
station.
not serve the notice.
kesho Kawira, ona
Oh,
The landlord did not serve the notice.
Kevin,
yeah.
Ni Kawira aliambia landlord anahama katikati ya mwezi all of a sudden.
Kevin,
Yeah.
Kapa akaambia landlord kuja leo, nataka kuhama leo.
Naka number eight.
De saa
Ala,
Hapana, Mwiti sijamwambia leo.
8.
Imagine I have the messages. Nilimwambia kutoka before date first. Nikamwambia mi nahama, akanizungusha ni kama anataka mi nikaakae hapa. Akanizungusha, akanizungusha, akanizungusha. Hivyo. Mwiti unielewi wewe. Unielewi.
Alafu Mwiti,
We Kawira, kesho enda, si umeshapewa hiyo barua ya P3?
uni
Enda kesho hospitali ujaziwe.
Mwiti, kitu yenye iko hapa, kitu iko hapa si mambo hata na nyumba na nini. Okay, why kitu yenye iko hapa, mbona umerusha vitu zangu nje? Kitu ya pili, mbona ukanipiga na ukaniumiza? Hizo ndo kesi niko nazo mbili hizo. Si mambo eti mambo na nyumba sijui nini. Hizo haziko sahihi kwa kesi.
Ongezea kesi ya kukuwa assaulted.
The case is, mbona ukarusha vitu zangu nje na ukazivunja, ukarusha matri za watoto ukazivunja, ukavunja meza yangu, simu yangu yenyewe screen ilivunjwa.
Iko wapi?
Na uko sure umetuambia kila kitu Mkaya?
Eh,
Umepigwa, zimevunjwa.
sasa nimepigwa unasema aje?
Sasa
Kuliko watu niambie pole mwanaume wewe.
tu do. Aya, sasa tu do nini sasa?
Kwani ulikuwa unataka nikwambie?
Way forward.
Ulikuwa unataka nikwambie ya nini?
Yeye alikuwa ana vent.
Sasa that's why sikupigia.
No, what is the way forward?
That's why si okay, the way forward tunaenda naye
Hata
Yeah.
court. Kesho naenda OC. After OC, then I will know what to do next.
Kawira, kwa hiyo kesi ongezea bipolar, ongezea bipolar kwa hiyo kesi yako.
Yes?
Eh.
Sawa.
Iwe kali, useme amekuchapa vibaya.
Yawa.
Next time ukitaka kuhama unapea landlord one month notice, unamwambia nahama next month.
Okay, Mwiti, I know all those things. Nimekuwa nikiishi nyumba zingine. Nimeuliza swali, why mbona unipige? Mi si bibi yako. Mbona uharibu vitu zangu?
Vizuri.
But
Hata kama niseme Mwiti
Haya, haya ni sawa.
Mwiti sikia, hata nikitaka kuhama mi mwenyewe sahi hapa and it's abrupt, naweza ambia landlord wangu I'm moving na haita take one month hiyo notice vile nimesema, but I will pay rent vile unataka. Kama unataka nilipe hadi ya next month I will pay, but nahama leo. It's okay. Sidhani kuna shida hapo.
Unasikia Sheri?
Hivi.
Kawira yeye rent yake na deposit walikuwa wameshahesabiana jana, ikaisha,
Kawira
ikaisha, aliongezea vitu akasema hiyo pesa kila kitu imeisha.
ameharibu vitu.
Akasema pesa yenye nililipa deposit na hiyo ingine yani aliniekelea vitu na vitu juu mimi sitaki nini sitaki headache. Nikamwambia ni sawa, nitakuachia tu Mungu.
Kawira, Kawira, Kawira ama
Tukaachana nayo hivyo.
Hivyo leo as unalala hapo, unalala
ulimtusi.
Hii siku mtusi jana, imagine tuliachana naye vizuri, akakuja leo ndo akaanzia kutoa vitu nje.
bila rent.
Ama aliachwa na bibi. Ai, okay.
Yeah.
Wewe ulikuwa unataka ama ulitoka kama pia amesota. So pia ungeangalia side ya landlord.
Lakini ukiangalia tu vizuri Kawira, ukiangalia vizuri kutoka day first,
uko kwa nyumba wenyewe illegally. You are in
Sahii nakaa
huyo landlord hakuwa anataka
his house
hadi ile time
uame,
illegally.
atanilipa. Meno yangu sahii maybe inafaa kung'olewa na mdomo wenyewe imefura.
Skiza, uko kwa nyumba yake illegally.
Hebu panua mdomo tuone vile
hakuwa anataka uame, si ndio?
As you are na right ya kukuja kukutandika hata even more for trespass.
Akuje, akuje.
Yeah, for trespass by the way.
Bora anilipe screen ya simu yangu ni ya 7 ni expensive.
Yeah, ulikuwa
Unajua wewe mwenyewe Mwiti, simu ya iPhone ni expensive. Plus anilipe meza zangu, vitanda za watoto, mattress amepasua na bluetooth zangu zenye amepasua. Anilipe hizo alafu nihame. Hata polisi ndivyo wameniambia hivyo.
Oh, vile unakaa hapo unajua sasa una rent, una
uko
enda kwa Kanyari
deposit.
uko sure polisi ako side yako ama yao?
sasa. Kanyari ako wapi? Kanyari akuja asaidie tamja.
Wewe nyamazisha mdomo. Ulikuwa wapi nikipigwa? Hata hujakuja police station.
Kawira, hao mapolisi uko sure wako side yako ama wako side yao? Unajua ma landlord wanajuananga na mapolisi wa hizo area.
Labda basi awalipe.
So unaweza sema hivi
But Kawira, kuna kitu hautuambii. Mbona tu mtu aamke kutoka kwake akuja kuchape bure tu bure bure.
Guy,
Kawira si ulimtusi.
Sikiza Sheriff, Embu, anaishi Embu.
Mwiti, Mwiti sikiza.
Akakuja hadi
Embu
Unajua the
Nairobi.
all the way.
work, Mwiti unisikizi. Mwiti sikiza. Mwiti hujanielewa. Nimesema hivi. Tuliagree jana na akasema pesa yenye nimekuwa nimekilipa hiyo pesa zenye zimeharibika na akaweka hata vitu zingine. Akasema vitu zimeharibiwa which was not there. Anaweka vitu mingi hata huwezi sema nini na nini imeharibiwa. Wacha nitafutie hiyo karatasi nikuwekee hapa.
Tu- Ungetoroka na token meter.
Ya ikameweka vitu mingi.
Ungetoroka na token meter.
Mwiti, just one minute.
Wachana na mambo ya kotini.
Mwiti ngojea.
Kotini utahitaji lawyer
Mwiti, wacha nikuwekee hiyo karatasi yenye alihesabu hapa. One minute.
peacefully.
Mi siwezi toka Mwiti akiwa ameniumiza.
Mambo ya kotini na lawyer, utahitaji pesa ya lawyer yako na pesa ya lawyer.
Aniumize mbona? Aniumize mbona?
Ungempiga kidogo pia.
No, sasa mimi nakwambia eri tu uame kwake tu. Kesho tu tutoka, eri tu useme tu tukuchangie changie. Tunapenda hao watoto wako.
Okay, sikiza basi, sikiza Mwiti. Nihame aje? Amesema vitu zenye hata hazijai kuwa huku.
Nini hiyo?
No, just leave it, Kawira.
Amesema sijui vitu kama wheelbarrow, sijui kama nini pipes.
Stop fighting him. Nyumba ni yake.
Hakuna kitu kama hicho tushaipata huku.
Mwachi, sikiza Kawira, acha nikwambie kitu, acha nikwambie, acha nikwambie.
Mwiti, wacha nichukue hiyo pesa.
Juu mattress imeshakatakatwa. Now which is which? Unaona Cheryl, my point of view.
Mwiti, sikiza.
Hizi mambo za kesi, maybe assault, hiyo ndio mambo ya kotini, mambo ya utapeleka kotini.
Mwiti, Mwiti.
Yeah.
Si ndio?
Lakini mbona uibe?
Hizi zingine tu watu ambie tukurushie rushie 2,000 uame kesho.
Mwiti, unaona hiyo pepa, hizo vitu huyo mwanaume mjinga ndizo alinihesabia. Hizo vitu hata hazijai kuwa hapa. Juzi angalia hizo vitu zote zenye amehesabu akasema hapa na
Hadi mabati.
Nakwambia Kawira,
hakuna mabati zilikuwa huku nje. Watoto hawajai haribu.
stop fighting the landlord, acha kumfight. We just toka kwa nyumba yake.
Okay, amesema vitu na vitu zenye kama anataka kama angesema
It's okay. Landlord toto anakuanga hivyo Kawira, landlord hata penye unahama, landlord
But yeah, wako
amesema Mwiti,
atakunyang'anya hiyo deposit.
hivyo wote.
sikiza, mimi haizi nilipisha vitu hizo expensive hivyo na sijai nini.
Ah, sawa basi, welcome to Nairobi.
Lakini wheelbarrow ulipeleka wapi
Utajua landlord si nini. Basi enda ukajenge
Mwiti sikiza,
wheelbarrow Kawira?
kwenyu Meru.
Mwiti sikiza, ameweka
Enda kajenge kwenyu Meru. Landlord ako hivyo wote. Hata penye unaenda atakunyang'anya hivyo deposit.
sasa, mbona aniwekee pesa yenye sijai vitu watoto hawajai haribu?
Atakunyang'anya pia bado hivyo deposit kwa hiyo penye unaenda next. Landlord wote Nairobi hivyo ndo wako. Ask everybody.
Yeah, wako hivyo by the way.
Okay, what will I do then?
Kuna deni yake uko
Just move on, just move on.
Move on.
nayo.
Acha kuendelea kukua
Advice yenye
Sikiza, imagine, wacha nikwambie Mwiti,
unamang'ana umang'ana yeye.
advice yenye nitakupatia
alikuja jana akahesabu kila pesa mingi, kuhesabu pesa akasema hiyo pesa ya nini, akasema pesa ya deposit na pesa hii mwezi, pesa mbili mara mbili, alafu akuje kuniekelea vitu akaseme ziliharibiwa na hakuna kitu ishaiharibiwa, ndiye aende na pesa, alafu leo
sasa wewe Kawira, Kawira, Kawira,
Na bado akakupiga.
anakuja kuniambia eti tuhame.
hizo Kawira, wewe kesho hama, wewe
Hapana.
Eh,
kesho hama, uchange tu pesa ya lawyer ya hizo maassault na kuharibiwa vitu.
Yeah.
eh.
Na kesi hiyo kesi.
Kwa sababu acha nikwambie hizi ni makesi zingine tunajiongezea na expenses zingine Kawira, zenye hazina mwelekeo.
Lakini juu ushalipa rent na umeshalipa rent na umelipa deposit, wewe kesho hama uende kwa hiyo
Lakini deposit
Toka kwa nyumba yake tu, mimi
nyumba ingine.
ilibidi.
nakwambia that is the only way.
Okay, sikiza, sikiza. Mi naweza toka kwa nyumba yake. Sikiza Mwiti, is it right? Mtu achukue rent yako, aseme deposit hizo pesa mbili, aseme eti pesa itaishia hapo.
It's not right, but that is how Nairobi is.
Vitu zimeharibiwa, hakuna vitu zimeharibiwa, like how? It's not fair.
Lakini wheelbarrow
Happens to all of us, Kawira.
Your pain. We understand your pain, but you have to let go.
But ulikubali Kawira jana, si ulikubali? Si mlikubaliana na yeye jana ukakubali?
Mimi sikukubali, sikukubali.
nishajua mali shida iko.
That's why leo amekuja akasema tutoke na tu hiyo
Baby.
Kawira nishajua mali shida iko.
pesa akasema zimesimamizwa vitu.
Ulikubali hizo vitu zimeharibiwa jana na yeye, ukamwambia hizo pesa
Sikiza Mwiti,
Kawira nishajua mali shida iko.
zimezisort.
unielewi. Unajua wewe hujanielewa bado. Nimesema hivi.
Guy, Madam June amesema aje shwali?
Pesa yenye nimelipa ya hii mwezi na pesa hiyo pesa kwanza ni huyu Jason alikuanga amenitumia 20,000.
Si Jason alipe tena
Ama hivyo ndio
Huyu Jason.
basi hizo damages.
Ah, sikiza.
Kawira,
Jason alipe tu nini?
Haezi lipa nikalipa hiyo pesa na pesa ya deposit.
Kawira,
Akakuja akaweka pesa akasema hiyo pesa ni more excess, akaweka vitu mingi. Akasema hizo vitu
Kawira,
Wacha nikwambie vile,
ndizo zimetumiwa.
ama ni approach yako ndio ilifanya ukapigwa.
wacha nikwambie vile utafanya Kawira. Kawira wewe kesho hama, alafu koroge suluhu.
Alafu leo anakuja kutuambia eti tuende aji. Hata mtu angekuwa ameharibu kitu, si unaenda unakuja ufai kusema eti pesa, si anipe hiyo pesa mi nitengeneze kitu yenye najua watu hii wameharibu. Anipe hiyo pesa nitengeneze kitu yenye watoto wameharibu.
Oh, Kawira, so shida yako ni ametumia pesa yako ya deposit na ya rent.
Kawira, hiyo haiwezekani, hawezi kukupea pesa. Wewe kesho ama kwa hiyo nyumba mpya.
Yes, alafu sasa anakuja kunifukuza how? How?
Aki msichana, atupewe pesa
Hii Kawira naona
Mwache, imagine Kawira, it
utengeneze wewe mwenyewe. Aki
ni
Eh, anipe
happens.
approach yako ndio ilifanya.
hiyo pesa, anipe hiyo pesa yenye anasema anataka hiyo pesa ya deposit na
Hawezi,
Hawezi Kawira.
pesa hii mwezi nitengeneze, alafu mi niende.
Hata sisi
hawezi
Lakini
tumefuatilia hizi
Kawira.
Kawira, mbona ulipe?
makesi za deposit hazirudingi.
Okay, mbona sasa akuje juu anajua nimelipa mara mbili, nimelipa hii mwezi na nimelipa za deposit, mbona achukue?
Mwiti, hebu changishiete tu Kawira pesa ya lawyer ya kuuliza hiyo assault na nini.
Lakini mbona ulipe na unajua una
Lakini sasa Kawira, wewe kesho hama
assault?
kesho toka kwa nyumba yake.
Okay, sasa nikihama aji, nikihama si kesi ya nini ya vile amenigonga itaisha.
na damages ya hizo vitu.
Itaisha aje? Sasa nakwambia
Haiwezi si tuko
Haitaisha aje na
bado hautakaa kwa nyumba
kotini.
umepewa barua upeleke hospitali ujaziwe vitu.
yake. Sasa utakaa kwa nyumba yake juu alikupiga.
Eh,
Utakesia nje na yeye. Polisi atakuja amchukue,
Yeah.
Ukikaa tu bado atakuhesabia vitu zingine, bado atakuhesabia vitu zingine.
utakesia nje. Eh.
Sawa.
Hata the more unakaa hapo utakuja kupigwa, toka hapo.
Hebu rudisha hiyo pepa ulikumeweka hapo. Kwa nini ilikuwa inasema 14,000?
Acha nikwambie the more unaendelea kukaa kwa hii nyumba yake ni the more itakuwa risk.
Eh, ama
Ndio hii, wacha nikuweke. Hiyo pepadi alihesabu vitu akasema hizo vitu ni
Hebu weka hapo tuone hizo vitu amekuwekelea hapo hivyo.
ama Jason na Steve wachange.
Ndio hizo Steve alikuja akasema hizo vitu ndo nimeharibu na hizo vitu sijaharibu.
Wewe Kongo babes. So hii una minus 40 14,000 ndio unamuo sahi.
Akahesabu hizo zote, akasema hizo ndizo tumeharibu na which is
Oh.
Hizo vitu zinakuja total ya pesa ngapi?
hatujaharibu. So alikuwa anataka pesa ya hii mwezi na pesa yenye nilikuwa nimelipa niende.
Unalipanga how much rent? Kwani ni how much?
Tunalipanga 25, lakini nyumba yenye nataka kuhama ni hata nilikuwa kuhama, nilikuwa nimeambia Jason na hama.
Na deposit ulikuwa umelipa how much?
Sasa
Then uhame
Then
sikiza Mwiti,
ulipie uhame na umelipa bado.
ungehama, ungeambia landlord unakuja, anakuja tu unahama tu
Hebu hold on, Mwiti.
sikiza.
then ndio uhame.
Mwiti, hebu dakika moja. So uli deposit ilikuwa how much ukimove in?
Sasa na nishaongea.
25K.
Hawata record.
Deposit ilikuwa 25.
Sijui naambiwa sijui nitapewa defamation.
Hawezi ati deposit ilikuwa how much, Kawira?
Eh?
25.
Deposit ilikuwa how much? 25,000.
Si of course unalipanga ukiingia kwa nyumba, kama rent ni 20 unalipa 20, kama ni 25 unalipa 20, kama ni 50 unalipa 50.
Shida. So ako basically ako na pesa zako, alikuwa na deposit ya 25 na rent ya so 50K,
Ako na 25 na rent ya hii mwezi.
which is so 50,000.
Yeah, so akakuja akasema nimeharibu vitu.
Mbona ulipa ya hii mwezi, Kawira?
Na zote zikakuja
Mwezi ndo ame katikati ya mwezi. Pia huyu dem ana akili timamu. Huyu ni ako na akili.
Mwiti sikiza, Mwiti unielewi,
Kawira,
Huyu ana sijui ana akili
Mwiti sikiza.
ungelipa, ungelipa.
timamu huyu.
Mwiti after kumwambia nataka kuenda alirudishie pesa, akakuja akahesabu vitu zake akaongezea ndio pesa aende nayo.
Ati na nani wako na success card sasa? Sukisha machini.
Madam G.